Siku ya jana tuliweka story hapa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mtandaoni juu ya wimbo wa Diamond na Tanasha unaoitwa GERE. Wengi wakisema kwamba video ya GERE imefanana na video ya msanii kutoka nchini Brazil ambayo inaitwa Brisa. Msanii huyu anaitwa IZA, au sio? Na ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana kutoka nchini Brazil. Ukipita kwenye peji yake ya Instagram ana followers zaidi ya milioni 11. Na huu wimbo wake ambao wengi wanaufananisha na wimbo wa Diamond na Tanasha unaitwa Brisa, umetoka miezi 10 iliyopita na mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube una zaidi ya views milioni 83, au sio? Sasa wengi wakawa wanachukua na kuscreenshot vipande mbalimbali vya video hii ya Brisa kutoka kwa IZA, and then wakawa wanafananisha na video ya GERE kutoka kwa Tanasha na Diamond. Imekuwa ni story kubwa sana, sisi tulikueleza kwa kifupi tu. Sasa inaonekana kwamba story hizi zimeshamfikia muhusika mwenyewe ambaye ndio IZA. Sasa yeye mwenyewe ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na kama kamchana Diamond kisomi, hajamchana kwa kumtukana wala nini, ila kaandika caption fulani ambayo kidogo ni ya kisomi. Nimekwambia ni Brazil huyu, au sio? Na alichokiandika hapa ni Kibrazil. So tulichokifanya ni kwamba tumeenda kutranslate ama kutafsiri kile ambacho amekimaanisha hapa. Na unafahamu kwamba Instagram wameongeza sasa hivi kwamba mtu akiandika lugha ambayo sio ya Kiingereza, basi una uwezo wa kutranslate ama kutafsiri pale na itakuletea nini amekimaanisha kwa lugha ya Kiingereza. Lakini Instagram kuna muda mwingine inachemka kwa sababu kuna baadhi ya vitu inashindwa kuvitafsiri vizuri. Sasa IZA alichokifanya hapa, ametengeneza kama conversation ama majibizano kati yake na Diamond. Yani ameassume kwamba walikuwa wanajibizana yeye na Diamond, na ameandika kwa lugha hiyo ya Kibrazil. Na nimekuambia kwamba Instagram kuna uwezo huo wa kutranslate. So ukitumia Instagram yenyewe kwamba ikutafsirie kwa Kiingereza ni nini ambacho amekiandika, yatasomeka hayo majibizano ambayo kwanza amemtag Diamond, alafu amemweka Diamond kama rafiki, and then Diamond anamuuliza IZA, can I copy your work? Kwa maana kwamba naweza kuiga kazi yako. Alafu IZA anamjibu sasa, okay, it just doesn't do the same Diamond, this Thursday a breeze for you, no wait. Unaona sasa yeye ndo anamjibu sasa, IZA anamjibu Diamond. Lakini Instagram ndo maana nimekwambia inachemka kuna muda, kwa sababu hii walioiweka kama ni breeze, ukileta kwenye translation ya application nyingine wanahitaja kama Brisa, ambao ndo wimbo halisi sasa wa IZA ambao anamlalamikia kwa Diamond kakopi idea pale, au sio? Sasa ukileta kwenye application zingine za kutafsiri, zipo app nyingi sasa hivi. Kuna app ambayo tunaitumia ambayo inatafsiri lugha zote duniani. Wao wanakuletea kwamba hiki ambacho amekiandika kinasomeka kwamba kwa Kiswahili sasa, rafiki, ninaweza kuiga kazi yako? Yani hili ni swali ambalo kama Diamond anamuuliza IZA, and then IZA anamjibu sawa. Alafu anaendelea kwa kuwauliza mashabiki zake pale, au sio sawa? Kwa maana kwamba pengine haifanani. Na hapa chini anamalizia kwa kusema hii ni kumbukumbu ya wimbo wake ambao unaitwa Brisa, na ameweka kama ni Throwback Thursday, alafu anacheka sana. Sasa mtu akisema Throwback Thursday ni kama kumbukumbu ya kitu ambacho kilishapita, unanielewa eh? Na Alhamis tumekuwa tukiitumia hivyo kuposti vitu vya kipindi, hakuna tofauti. Sasa yes, na yeye alichokifanya hapa kwenye post hii ya video, ameweka video ya GERE ya Diamond, ya Tanasha na Diamond, alafu ndo maana hapa chini anasema kwamba GERE ni kama throwback ya wimbo wake wa Brisa, ama ni kama kumbukumbu ya wimbo wake wa Brisa. So yeye mwenyewe kwamba hili limemfikia, na ndio maana anaweza kusema ameweza kuandika hii caption, hajataka kutukana wala nini, lakini kuonesha kwamba anajua kwamba idea ya iliyofanyika kwenye GERE inafanana na ya kwake. That's why hata yeye mwenyewe ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika vitu kama hivyo. Nimekwambia huyu ni msanii mkubwa sana kutoka Brazil, ana followers zaidi ya milioni 11, na huu wimbo wake ambao watu wanaofananisha na wimbo wa GERE una views milioni 83 kwenye mtandao wa YouTube na umetoka una miezi 10 tu.
Yeah, tulizungumza mchana kama ulivyosema, na lengo la IZA kuposti hii video ya Chibu ni kwamba mimi nadhani lengo lake kabisa ni kuonyesha hii video yake imekopiwa. Umeona, yani mawazo ambayo yametumika katika nyimbo ya GERE kwa asilimia kama 90 hivi. Umeona, wamekopi kwenye nyimbo yake ambayo inaitwa Brisa. Umeona, ndio maana amepost hichi kitu na jinsi ambavyo amezungumza kama wanavyosema ni TBT yake, unajua, kwa sababu ukiangalia hizi scene ambazo zinaonekana katika nyimbo ya Brisa na hii ya GERE kuna mfanano mkubwa sana. Kwa asilimia kubwa zile nguo ambazo walivaa wale warembo pale, sehemu ya nyuma ule ukijani, kile kibanda kinavyoonekana, yani vinafanana karibia kila kitu.
Kwa hiyo nadhani yeye alivyoliona hili na kuangalia video yake ni kitu ambacho kipo sawa kabisa, unaona. Kwa hiyo ni kutaka kuonyesha kwamba yani nyimbo yake, umeona ile Brisa, yani imekopiwa kwa kila kitu. Umeona kwa nyimbo ya Diamond na Tanasha GERE, kwa mujibu ambacho amekiandika, na hata ukiangalia, umeona, hata ukiangalia sawa, pengine labda ideas zimegongana, lakini kwa asilimia kubwa vitu vingi vimefanana. Hata kama itakuwa labda Kenny na wenyewe kina Mondi hawajaona hiyo video ya IZA wala hawajakopi, lakini kwa mtu wa kawaida ukimwambia tu angalie ule mfanano, watauliza nani ambaye ameanza kutoa hii ngoma. Umeona, utafahamu kwamba IZA ndio wa kwanza, miezi kadhaa imepita mingi tu, umeona. Kwa hiyo ule mfanano lazima kwa asilimia kubwa watu watasema umekopi tu kwa sababu vinafanana. Umeona, kwa asilimia kubwa sana mavazi, yani jinsi ambavyo walikaa, mpangilio. Kwa hiyo ndio maana pia yeye nadhani ni msanii mkubwa, na hata nahisi ameona pia atumie kidogo yani siasa kwenye uandishi, ustaarabu, unajua asende straight labda kumshambulia au nini.
Ustaarabu.
Naona ameona kabisa atumie tu busara, lakini kuonyesha kwamba tayari kuna mtu amekopi nyimbo yake.
Sawa, sasa ameiweka hiyo na imepata comments nyingi sana, comments zaidi ya 4,000 kwenye akaunti yake ya Instagram, na ni ndani ya masaa mawili tu. Unaweza ukaelewa kwamba ukubwa alionao, na hatuwezi tukaelewa hizi comments kwa sababu ni ngumu kuanza kutafsiri comment moja baada ya nyingine, kwa sababu asilimia kubwa hizi comments zote zimeandikwa kwa lugha ya Kibrazil. Naona kuna mastaa wengi ambao wako verified hapa wameweka comments zao na nini. Umeona? So imekuwa ni hivyo, na ukitaka kuiona hiyo page yake ama kuona hiki kipande alichokiposti yeye mwenyewe sasa muhusika anatumia akaunti yake ya Instagram ambayo inaitwa IZA hivyo hivyo, kwa maana ya IZA. Unaelewa vizuri. So utaenda kukiona hicho kipande hapo kuona kile ambacho amekiandika, lakini kwa tafsiri tu hiki tulichokusomea ndio hicho ambacho amekimaanisha, na amemtag Diamond hapa. So hata Diamond mwenyewe nadhani ataiona hii posti, so kama ataona kuna haja ya kujibu ama kuona kuna lolote basi ataweza kujibu, lakini kwa namna moja ama nyingine naweza kusema ni kama ameupa airtime wimbo wa Diamond na Tanasha. Unaona, kwa sababu kuposti wimbo huu kwenye page yake ambayo ina followers zaidi ya milioni 11, tayari kwanza atazua gumzo hapa. Wengi watataka kumjua huyu jamani nani ambaye analalamikiwa hapa kukopi wimbo wa IZA. Watakuja kwenye page ya Diamond, naelewa vizuri.
Yeah.
So hii ni kama vile vile kibiashara kwa Diamond ina faida, though ndio hivyo itakuja pengine kwamba inamharibia kuonekana kwamba anaiga idea za watu, ameisha ubunifu na nini, lakini kwa upande mwingine wa kibiashara hii inazidi kumuongezea mashabiki wengine wa Brazil ambao pengine walikuwa hawamfuatilii sasa hivi wataweza kumjua hii.
Biashara ni nzuri kwa Diamond, yeah. Ameishiwa ubunifu.
Najua kuna wengine watakuja kama haters, especially mashabiki wa IZA kumkasirikia kwa nini pengine umekopi alafu hujatoa credit na vitu kama hivyo, unajua. So yote katika yote unasema kwamba mwisho wa siku ni impact za kibiashara zinaweza kazi kwenye upande mzuri ama upande mbaya, lakini so far story kubwa imekuwa inaendelea mtandaoni ni hiyo, na imeweza kumfikia IZA. Na nilizungumza mchana hapa nikasema kwamba wabongo walienda kwenye Instagram, I mean kwenye YouTube channel ya wimbo huu wa IZA ambao unaitwa Brisa, wakawa wameingia kwenye comments pale. Ulikuwa ukiscroll comments zaidi ya 200 za juu zile, unakuta zote wabongo. Yaani nilichoka mpaka kushuka chini kwa sababu unaona kila comment unakutana nayo mbongo mbongo mbongo, kila unakutana na comment zote za wabongo. So unaona kabisa hao wenyewe waliamua kumfuatilia YouTube, na yeye mwenyewe inaonekana pengine ameona mvua ya comments YouTube imekuwa nyingi, ikabidi ajiulize kuna nini ambacho kinaendelea. So kuja kufanya research yake akaja kugundua kwamba kuna wimbo ambao umeiga video yake ya Brisa.
Yeah, mimi nilikuwa nawaza nikasema kwamba IZA amejuaje? Unajua ilikuwa sio rahisi kwanza kuweza kufahamu kwa sababu unajua huyu ni Brazil, yuko Brazil yuko, unajua. Kwa hiyo kama ngoma imetoka leo GERE, ni ngumu sana kuweza labda kuona kuangalia. Kwa hiyo nadhani mashabiki hasa hao wa Bongo ndio wamepelekea yeye kufahamu, kwa sababu unajua kama wanavyosema walikwenda YouTube na kuanza kuandika pale comment nyingi sana. Kwa hiyo yeye akawa anapitia lugha ya Kiswahili haelewi, umeona kuna nini. Nadhani pia watu walikuwa wanaandika pale Diamond Platnumz. So ni msanii mkubwa Chibu, nadhani yeye akaamua kwenda YouTube na akaona au kutembelea Instagram. So nguvu ya mashabiki wa Tanzania kwenda kutembelea kwenye YouTube ya IZA imepelekea yeye kufahamu kwamba kuna nini. Kuja kuangalia ndo amefahamu kitu kama hicho. So ni kama unavyosema kibiashara kwa Diamond kwake ina faida kwa sababu tayari itamuongezea watu wengi, na hata wale watu ambao wako Brazil huko wataanza kumfuatilia vizuri kuweza kujua huu ni nani, mbona kama vile IZA analalamika kwamba au anamzungumza kusema kwamba nyimbo yake mtu amekopi nini. Kwa hiyo kwa upande wa kibiashara Iko hivyo, japo wengine wanaweza kusema wakamchukulia kwamba ni msanii mkubwa, lakini mwisho wa siku amekosa ubunifu, lakini ndio hivyo inavyokuwa yani, yeah.
Kuna impact ambayo inakuwaga ni mbaya na nzuri vile vile, vyote vipo katika biashara, au sio? Wewe una mtazamo gani labda kuhusiana na hili la IZA kuposti ama kidogo tu kulalamika kisomi kuhusiana na video yake kuwa imerudiwa kwenye GERE ama GERE kuiga video yake ya Brisa? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.